Hadithi fupi za Mapambazuko ya Machweo na hadithi nyingine. Jibu swali la 6 au la 7. FM Kagwa Pupa. Swali la 6, dunia ni kama shamba la mihindi, huzaa mahindi na vizimwili. Utakwendaje kuvuna na kukusanya vizimwili badala ya mahindi na kuvipeleka ghalani? Utapata dondoo ni ukurasa 99. Kwa kutolea mifano 10 kwenye hadithi ya Pupa, onyesha namna wahusika mbalimbali wanavuna na kukusanya vizimwili badala ya mahindi. Alama 10. Mwakuona anawadanganya wazaziwe kuwa anaenda shuleni. Anaacha shule ili kwenda mjini alikoagizwa na Bimtego. Anaishia danguruni anakotumika vibaya kimapenzi. Pili, Bimtego anawaandaa wasichana na magulamu wachanga eti anawatafutia ajira ng'ambo, na badala yake anawazungumiza katika ufuska pale Chengawezi. Hatimaye njama zake zinafichuliwa. Mwenye Chengawezi anavuna vizimwili pale ambapo Mwakuona anafanikiwa kutoroka. Anajizatiti kumtafuta kila mahali, kwani Mwakuona alikuwa mhimili mkubwa katika biashara yake. Wazaziwe Mwakuona wanapata idadi kubwa ya watoto 12 ambao wanashindwa kuwalea, jambo linalowafanya wengine kama Mwakuona kuwa wanashindwa kuwalea. Jambo linalofanya wengine kama Mwakuona kuwa kivutio rahisi cha walaguzi kama Bimtego. Walinzi wa Chengawezi wanavuna vizimwili pale ambapo Mwakuona anatoroka. Chuma chao kinakuwa motoni kwa vile wangepoteza kazi zao. Serikali inavuna vizimwili inaposawiriwa kufumbia macho biashara chafu kama ile iliyokuwa ikiendelezwa pale Chengawezi, kwa vile imestahiwa na kuheshimiwa. Wateja wa pale Chengawezi, wanaume na wanawake, maafisa tajika serikalini waliostawisha biashara ile, wanavuna vizimwili kupitia kutoroka kwa Mwakuona, kwa vile angeonyesha wazi ufuska uliokuwa ukiendelezwa mle, hivyo kuharibia pa kumalizia hashiki zao. Wasichana waliokuwa Chengawezi walivuna vizimwili badala ya mahindi pale ambapo walihadaiwa na Bimtego na kuacha elimu kwa kisingizio kuwa wangepewa kazi ughaibuni. Badala yake wanaishia daguruni. Mashaka ndoto zake zinazimika pale ambapo anatumikishwa Chengawezi katika ufuska na akaacha shule. Kwa njia hii anavuna vizimwili badala ya mahindi. Walimu wa Mwakuona wanavuna vizimwili badala ya mahindi baada ya Mwakuona kupuuza wosia wao na kufanya maamuzi kwa pupa yanayomuingiza Chengawezi anakojipata akifanya ukahaba. Viongozi wa kidini wa Mwakuona wanavuna vizimwili badala ya mahindi pale ambapo Mwakuona anapuuza wasia wa kidini na kuuasi utu na kujitwika mapuuza. Anaishia kujipata kwenye mtego wa Bimtego na kuishia Chengawezi anakotumikishwa kimapenzi. Wazaziwe Mwakuona wanavuna vizimwili badala ya mahindi pale ambapo wanakwenda kumsaka na hawana picha yake yoyote. Aidha, walikuwa hawana pesa za kuwanunulia polisi mafuta kwenye gari ili wamsake, hivyo juhudi zao zinaambulia patupu. Mwakuona anapokuwa chumbani na mwanaume aliyelipa kujihusisha naye kimapenzi, anavuna vizimwili badala ya mahindi pale ambapo juhudi zake za kukataa kitendo hicho zinapoambulia patupu. Fabian Muthama, Nilitamani. Soma utungo ufuatao kisha ujibu maswali yanayofuata. Nataka niwe na yule aishiye paherini, na kasri kama lile litolewa majuzini, na kazi kama ile nijikimu maishani.
Nataka na gari lile nitaabike mjini. Kwa hivyo utungo ni kurasa 87. Swali la kwanza, tambua maudhui kuu inayotawala kifungu ulichopewa. Kwa hivyo maudhui kuu hapa ni tamaa. Nataka na gari lile nitaabike mjini. Swali la pili, bainisha madhara ya maudhui uliotambua katika swali la 6b kwanza ukirejelea hadithi ya Nilitamani. Kwa hivyo madhara ya tamaa. Kwanza ni ulaghai, unaweza kuita uongo. Tumaini anadanganywa utingo. Tumaini anamdanganya utingo wa daladala kuwa pochi lake liliibiwa na kwamba alikosa nauli, hivyo akabebwa bila kulipia. Pili, utegemezi au unaweza kusema kulimbikizia wengine mahitaji. Tumaini anawatwika Jenifa na Nina majukumu ya kumlisha na kukimu mahitaji yake. Tatu, kuhamahama. Tumaini anaishi kwa Nina kwa muda kisha kuhamia kwa Jenifa baada ya kukosa ajira madhubuti, hivyo alikuwa akihamahama. Nne, uharia juzi au uhamiaji. Tumaini anahama kutoka nchini Kenya kwenda Tanzania kutafuta ajira. Tamaa ya kupata riziki inamsogemezea Tanzania. Tano, kutelekeza malezi. Tumaini anamwachia bibi yake jukumu la kumlea mwanawe Radhi ili afike Tanzania kutafuta ajira. Sita, kutamauka. Baada ya kukosa kazi, Tumaini anabaki akiwa mwingi wa mafadhaiko, amepoteza matumaini na anawazia kurejea kwao nyumbani. Saba, majuto. Tumaini anajawa na majuto kuhusu kilichomtoa Kenya kumpeleka ugenini kutafuta ajira kwa sababu milango ya heri ilikataa kumfungukia. Nane, mapuuza. Tumaini anamwachia bibi yake jukumu la kumlea mwanawe Radhi ili afike Tanzania kutafuta ajira. Tisa, kuhatarisha maisha. Tumaini anajipata pabaya peponi ambako alikuwa atolewe kafara kwa vile alimezwa na tamaa ya kumpenda Romeo, kijana aliyekuwa amekutana naye siku hiyo. 10, wepesi wa kushawishika. Pupa kughalifika au kuhadaika. Tumaini anashawishika kwa mapenzi kujiingiza katika mahusiano na Romeo, kijana ambaye ndiyo alikuwa amekutana naye kwa mara ya kwanza siku hiyo. 11, msongo wa mawazo. Tumaini anajipata akijiuliza maswali mengi baada ya kushindwa kupata ajira. Anawazia hata pendekezo la kurudi kwao. Saba, kujipangaza ufuska, kutamani waume wa wengine. Tumaini anamtamani mumewe Nina. Na 13, kutotosheka au kutoridhika au kutamani zaidi. Tamaa ya Tumaini inamtia kutamani zaidi na anapanda ngazi kutoka kutamani hadi kutaka. 14, aibu au soni. Tumaini baada ya kukosa pesa za kumnunulia chakula. Tumaini baada ya kukosa pesa za kujinunulia chakula anaaibika na kurejea kwa Jenifa. 15, kupoteza muda. Tumaini anapoteza muda mwingi akibarizi na kutumaini kuwa hali yake ingeimarika. Afrika ambazo zinachochewa na tamaa ya maisha bora. Vibarua duni. Tumaini yuko radhi kufanya hata vibarua duni kusudi atimize mahitaji yake yanayochochewa na tamaa. 17, kusalitiwa au kukengeukwa. Romeo anamgeuka Tumaini wanapofika mandhari ya peponi na kutaka kumtoa kafara. Mwisho ni uzembe. Tamaa inamfanya Tumaini kukosa kujukumika kutafuta kazi na badala yake kukesha akitamani kuwa angepata vya bwerere.